Haya hutokea, lakini sisi twasema kama tumemtumia area chief. Chief ametufahamisha ya kwamba warathi ni hawa. Hii scenario haijitokezi, nadra sana kutokea.
Okay, kwa sababu mshaika.
Lakini Kwa sababu chief wajua ni wa eneo lile, wale ni watu wake, na shajua mzee fulani alikuwa na wake wawili na watoto kadhaa.
Naam.
Lakini tuseme leo pengine imetokea hiyo. Watu wamekuja kotini, wamesema baba alikuwa na mke mmoja na watoto wawili.
Naam.
Kumbe kulikuwa na mke mwingine na mtoto mmoja huko nje.
Naam.
Ajue ya kwamba watu walikuja kotini na wakaja wakarithi, yeye hakuhusishwa. Ana haki ya kuja kotini kwamba review. Ule uamuzi ubatilishwe.
Anayo haki.
Anayo haki. Atuletee stakabadhi ya kwamba hii marriage certificate, cheti cha ndoa hichi. Mimi pia ni mke wa marehemu. Mtoto na mzaa ndani ya ndoa huyu. Tuna haki ya kurithi. Tutawaita wale waliokuja rithi mara ya kwanza. Ikithibiti kwamba huyu ni kweli aliachwa nje, ile mali iliyogawanywa tutaigawanya tena mara mbili. Kwa hivyo wale waliochukua itabidi sasa wafidie fidie, huyu naye apate kitu chake.
Naam.
Upande wetu sisi wajua kesi zetu ni civil, ni kesi za kijamii. Lakini sasa kwetu sisi ikithibiti ya kwamba ni kweli hakurithishwa mpaka tutoe oda ya kwamba nyinyi mlidanganya mahakama. Hii oda yetu ana haki ya kwenda criminal court akashtaki ya matapeli hao. Akitumia oda yetu huko.
Matapeli.
Lakini kwetu sisi uamuzi tutaubadilisha, ni kwamba tumekinaishwa huyu pia ni mrathi, ana haki ya kupata. Kwa hivyo tulichokiganya tukibatilisha, sawa ni ifanyike namna hii.
Okay.
Naam.
Nafikiri hayo ndio
Ila sasa review ni pia within reasonable time.
Naam.
Uwe kwa muda una, yani muda mfupi. Sio kwamba kesi mfanyika mathalan mwaka wa 2005. Uje 2025 baada ya miaka 15 sasa hata watu washarithi, washauza kama mashamba, senti washakula. Sasa ni kwamba itakuwa labda ni kesi lako, kwa sababu hata review pia kotini na muda fulani. Sasa itabidi labda pengine uinitiate kesi kwa DCI, watu wachunguzwe huko, kosa lionekane, ipelekwe kwa criminal. Lakini kwa kadhi muda ukiwa ni mrefu sana, review ni ngumu kufanyika.